Hapa Nairobi. Huenda mvua inayotarajiwa mwezi wa Machi hadi mwezi wa Mei mwaka huu haitadumu. Hii ni kwa mujibu wa shirika la kutathmini hali ya anga duniani WMO lililotangaza kuwa Kenya itapitia msimu mwingine wa ukosefu wa mvua haswa katika maeneo mbalimbali. Serikali pamoja na washikadau sasa wamehimizwa kujifunga kibwembwe ili kuimarisha shughuli za kutoa huduma za dharura kwa waathiriwa. Helen Aura anaarifu zaidi.
Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo huenda yakashuhudia msimu wa sita wa ukosefu ama upungufu wa mvua. Hii ni baada ya shirika la kutathmini hali ya anga duniani WMO kutangaza kuwa huenda mvua ya mwezi wa Machi hadi Mei mwaka huu haitanyesha kama inavyostahili. Kupitia kwa ujumbe wa mawasiliano, shirika hilo limesema kuwa huenda kukashuhudiwa upungufu wa mvua kati ya mwezi wa Machi na Mei mwaka huu, na uchache wa mvua hii huenda ukawa na athari mbaya kwa jamii. Jamii hizi zitahitaji msaada wa hali ya juu mwaka huu. Hii ina maana kuwa ni lazima washikadau washirikiane ili waweze kuhakikisha kuwa watu wengi zaidi hawataaga dunia kutokana na baa la njaa, kwani mvua hiyo itakuwa ya kiwango cha chini. Nchi za upembe wa Afrika zitakazoathirika zaidi ni pamoja na Kenya, Uganda, Ethiopia na Somalia. Hata hivyo, ripoti hiyo inasema kuwa kuna uwezekano wa mvua ya El Nino kuanzia mwezi wa Juni mwaka huu, na iwapo itakuwa hivyo, huenda kukakuwa na gharika katika maeneo kadhaa nchini pamoja na mchipuko wa magonjwa yatakayotokana na maji. Kufikia sasa watu milioni 5.3 wameathirika na kiangazi nchini Kenya. Shirika la kutathmini hali ya anga nchini Kenya linatarajiwa kutoa ripoti ya taswira kamili Jumatano. Helen Aura, NTV.